Sauti kwa kifupi tu, lakini ndio tunashukuru sana. Sema chochote.
Labda cha kuongezea, kama mlikuwa hamja Radiographers kutoka Nyaishozi, popote mlipo, tunaomba msimame. Asante. Kinachofuata ni kupata historia fupi kuhusiana na mionzi. Ni siku gani iligunduliwa, nani aligundua hiyo mionzi? Kuna watu tulioandaa kwa ajili ya kutoa hiyo elimu. First one, Petro.
Habari za sasa hivi mabibi na mabwana. Napenda kumshukuru Mungu kwa wakati huu na kwa muda huu ambao ametupatia na ametuwezesha mimi na nyinyi kuwa hai mpaka wakati huu. Kwa namna pekee mimi ni mmoja kati ya wanafunzi ambao nilichaguliwa kuwa demonstrator au kudemonstrate kuhusiana na mionzi. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, naomba nianze au niende moja kwa moja nianze kuelezea kuhusiana na mionzi. Ifuatayo ni historia fupi inayohusiana na ugunduzi wa mionzi. Mionzi ni nini? Au ukisema mionzi kwenye kichwa chako au kwenye akili yako kwa haraka haraka unafikiria nini? Naweza nikasema kwamba kila kitu ambacho kipo kwenye ulimwengu huu kuna watu walikaa huko miaka ya nyuma, walipoteza muda wao, walitumia akili zao, walitumia kila aina ya kifaa na kila aina ya uwezo ambao waliweza kuupata na wakaweza kufanya uvumbuzi. Hivyo basi, katika miaka zaidi ya 120 huko nyuma kulikuwa na mwalimu wa physics katika chuo kimoja huko Ujerumani ambaye alikuwa anaitwa Mr. Wilhelm Conrad Röntgen. Huyo mwalimu au alikuwa ni lecturer, alikuwa pia ni physician ambaye alikuwa anahusika na masuala ya uvumbuzi. Na mwaka 1895 basi huyu physicist au mwanasayansi aliweza kugundua aina ya mionzi fulani wakati alipokuwa akifanya uchunguzi wake. Hivyo basi, wakati alipokuwa akifanya uchunguzi wake katika maabara yake, siku moja aliweza kugundua mionzi ambayo hiyo mionzi alipoigundua ilikuwa haijulikani ni mionzi ya namna gani. Hivyo basi, naomba niwaelezee kuhusiana na ugunduzi wa X-ray. Ni kwamba mwaka 1895 siku kama ya tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, huyo mwanasayansi basi wakati alipokuwa akifanya uchunguzi katika maabara yake kwa kutumia kifaa ambacho kilikuwa kinaitwa cathode ray tube. Kama tunavyojua cathode ray tube yenyewe inakuwa ina produce electrons, si ndio? Ya, wakati anafanya ule uchunguzi wake basi kuna miale fulani ya mwanga aliweza kuidetect au aliweza kuivumbua wakati akiwa anafanya huo uchunguzi wake, na hicho kitu kilimshangaza kwa sababu hakuweza kufikiria kwamba wakati anafanya huo uchunguzi wake atagundua kitu kama hicho. Kwa hiyo huo mwaka basi wa 1895 huyu mwanasayansi aliweza kugundua miale fulani ya mwanga ambayo aliita X-ray. Na kwa nini aliita X-ray? Aliita X-ray kwa sababu miale hiyo ya mwanga basi wakati anaigundua haikujulikana, yani ilitoka kama kitu ambacho hakijulikani. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakujua kwamba kile ni nini. Sasa yeye akaamua kuita X-rays.
Chukulia mfano kwa wale ambao tumesoma soma hesabu huko darasa la pili A, si ndio? Darasa la pili A kule kuna hesabu fulani unapewa, unaambiwa 2x jumlisha 3 sawasawa na 10. Ile x basi ambayo wewe unakuwa unapewa pale inakuwa ni kitu kama ambacho hakijulikani. Maana yake tafuta kitu ambacho hakifanyi nini, hakijulikani. Hivyo basi huyu mwanasayansi pia aliamua kuita ile miale X kwamba ni miale fulani ya mwanga ambayo haijulikani. Hivyo basi baada ya kufanya huo ugunduzi wake, na katika uchunguzi wake alipofanya huo ugunduzi wake, kuna baadhi ya mambo au baadhi ya vitu ambavyo pia viliendelea kufanyiwa ugunduzi kwa miaka mingine na mingine ambayo ilikuwa inaendelea mbeleni. Ugunduzi wa miale ya mwanga ya X-ray kutoka kwa huyu Mr. Roentgen, naweza nikasema kwamba ilifungua mwanga pia kwa wanasayansi wengine ambao walikuwepo kipindi hiko kuweza kuchimba na kuelezea zaidi kwa namna ambavyo wao walikuwa wanajua kuhusiana na X-ray. Basi bila kupoteza muda, naomba nikaribishe mwenzangu ambaye ataweza kuendelea kuelezea kuhusiana na advancement ya radiology au X-rays ambazo aliweza kugunduliwa na huyu Mr. Roentgen. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa upande wangu nitaelezea Mr. Roentgen baada ya kuwa ameigundua hiyo miale ilianzaje kufanya kazi, alianzia wapi mpaka ikaendelea, alikuwa katika mazingira gani? The remarkable starting using X-ray was the capturing of the film of the head, his wife, Mrs. Martha. While working in the laboratory, Mr. Roentgen using X-ray tube cathodes, Mr. Roentgen discovered the fluorescence. And the fluorescence comes from physics noun that is luminescence. Let us see in short what is luminescence. We say a luminescence is the ability of the material to expose light during excitations. And the light can be exposed instant, that is luminescence, or continuously, that is photofluorescence. While continuing doing his experiment, Mr. Roentgen, using this X-ray cathode tube that were enclosed within X-ray tube envelope, a house of X-ray tube that contains positive and negative charge. Mr. Roentgen observed fluorescence. On evacuations of X-ray tube using high voltage, Mr. Roentgen discovered two things. That was, number one, was fluorescence. Beside of fluorescence, Mr. Roentgen concluded that there was another rays that was still producing, that was X-ray radiations. And these rays were able to, number one, to pass through a hard papers. Number three, to pass through a solid materials to produce a shadow of the object. And number three was, this rays was have an ability to pass through a human body tissues. This was a remarkable starting of the X-ray. At early, the X-ray was used in industries. The first experiment, Mr. Roentgen captured the film from his wife hands.
And he noticed the healthy skeleton. The work of Mr. Roentgen starting the scientific research, and Mr. Roentgen was awarded a Nobel Prize 1901. Thank you for listening.
Jamani, nishaelezea kwa upande fulani hivi, nitakwenda kwa haraka kuonyesha development ya X-rays imetokea sehemu gani na maendeleo yake kiujumla mpaka tumefikia hapa, tumewezaje kuitumia na imedevelop kwa ukubwa gani.
Hmm? Haifutiki hiyo, haiclick.
Okay, mwaka 1895 kama ambavyo wameelezea wenzangu, ndipo teknolojia inayohusiana na masuala ya X-ray ilianzishwa.
Kwa nini nataka kubaya?
Anasema pale kipindi hicho William Conrad Roentgen mwaka 1895, tukio lake la kwanza kugundua kwamba kuna miale ambayo inatoka na haifahamu.
Kule nyuma kuna picha nzuri kweli, unaweza kukaa.
That's why inaonyesha inaitwa X-rays.
Mm.
Mpaka leo haifahamiki. That's why ikaitwa X. Mwaka 1895 alipiga picha ya mkono wa mke wake, yani wakati akiwa anaangalia angalia, akaobserve kwamba kuna miale ambayo sio ya kawaida. At the same time mke wake alikuwa anakuja, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maabara sana, akasema, mume wangu, umefanya kazi nyingi sana, umesahau hata kula. Kwa hiyo sasa alichokiamua kukifanya, akamletea chakula kule kule maabara ili aweze kupata chakula. Akasema, safi sana, umefika wakati ambao ni sahihi kabisa. Hebu weka mkono wako hapo, kuna kitu sikielewielewi. Akaweka pale. Alipojaribu kuweka, alipopiga kutumia ile miale
Alikuwa haielewi. Alichokifanya ni kwamba
akapata picha hiyo hapo ambayo ilikuwa inaonyesha mifupa pamoja na hiyo pete. Ile ilikuwa ni pete ya ndoa ya bwana Roentgen pamoja na mke wake Bertha.
ikapiga pale, ikapiga ile picha.
Piga
Alipopata ile picha akasema, "Oh my God, nimekiona kifo changu siku ya leo." How come nimekiona kifo chake? Ni kwamba aliona ile mifupa akajua,
hiki ni kifo hichi. Hichi ni kifo. That's why
Oh my God, nimefanya nini? Nimeona kifo changu siku ya leo. Kwa mwaka 1895
ndipo alipoanza kugundua kuhusu nini? Kuhusu hiyo miale. Next. Mwaka 1899, mwaka mmoja baadaye, kuna
mwingine aitwaye Antoine Henry ambaye yeye akaja kugundua matumizi ya
instead badala ya kutumia ile matumizi ya miale, yeye akaja kutumia na radioactivities zingine, miale ambayo hii miale itaweza kutumika katika nini?
kuonyesha kwamba ambazo zinaweza kuproduce
Katika kusaidia katika magonjwa tofauti tofauti. Huyu alikuwa ni mke wake Mr. Robert ambaye alikuwa anaitwa Bertha. The same time ambao anakuja maabara, huyo ndio alikuwa mke wake, akamwambia weka mkono hapo na kuna vitu sivielewelewi, ngoja niviangalie ambavyo vitanisaidia mimi kugundua ni nini. Na alipoweka pale, baada ya ile miale kutokea, akapata picha ya ule mkono wa nani, wa mke wake ukiwa unaonyesha mifupa mifupa pamoja na nini na ile pete yake. Mwaka 1914 mpaka 1918, hapo ndipo knowledge ya X-ray ikazidi kuongezeka. Tukaona baada ya kipindi cha First World War, kwenda kuangalia ni ikawasaidia kwamba huyu mtu amevunjika vipi na aweze kutoa matibabu ambayo ni sahihi kwa mtu huyo bila kusababisha vifo ambavyo ni vingi zaidi. Mwaka 1918 Bwana George Eastman naye akaja kuongezea hiyo nini hiyo knowledge pia kwamba ni kivipi X-ray pamoja na hizi radioactive materials zitaweza kutusaidia sisi katika kufanya katika kutibu magonjwa ambayo tunayo, badala ya kwenda kwamba anaenda kwa daktari, akishafika kwa daktari anamwambia nasikia maeneo hapa nauma, kwa akachukue kisu akachukue nini ifanyike afanyie operation.
Nahitaji kushatangaza biashara mapema sio pesa. Ndio.
Hapo akifika kule anakutana na kitu chochote cha msingi ambacho instead ya kufanya hivyo, basi wakaamua kufanya nini, kuintroduce X-ray pamoja na hizo radioactive materials ambazo zikafanya zikaendelea kusaidia bila kupata damage ya aina yoyote katika mwili. Mwaka 1946 huyu bwana Albert pamoja na bwana Felix waliintroduce kitu cha nuclear magnetic resonance, ambapo hii baadaye ikaja kuwa ni kitu kinaitwa MRA. Matumizi ya nguvu ya sumaku katika nini kusaidia ukuaji wa nini wa X-rays. Mwaka 1950.
Ultrasound. So ile pale ambayo inaonyesha mtoto anaendeleaje maendeleo yake na ukuaji wake. Bwana Ian Donald mwaka 1955 ndiye alitengeneza mashine ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inahusiana nini na masuala ya ultrasound. Mwaka 1961, nani anakumbuka mwaka 1961? Kulikuwa na nini? Ya, wakati huu
Tunasherehekea uhuru, kuna mwingine kule
first position tomography ambayo ilikuwa ni mashine ya CT scan na ilikuwa inajengwa pamoja na huyo Amerika ambaye kwa nani? James Robertson mwaka 1961. Wakati sisi tunakula keki za kusherehekea ni uhuru, kuna mwingine alikuwa anafanya, alikuwa anagundua kitu ambacho fanya kutusaidia,
sasa hivi kwenda kuangalia maisha yetu
yanavyoendelea, si ndio? Mwaka 1972 Bwana Godfrey ambaye alikuwa ni Mwengland, alikuwa ni electric engineer, akaja kutengeneza CT scan, mashine ya CT scan ya kwanza kabisa. Sio ambayo tuna CT scan, CT scan. Yeye mwaka 1972 akakaa chini, yeye akafikiria, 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 akasema hapana, hebu ambayo itakuwa ni ya kwanza kwa ajili ya kusaidia katika maisha yetu.
Ngoja nitengeneze mashine mwaka
1973 tunasema imaging ndipo ilifanya ikapublish hadharani.
1900 ilifanya
Umeona? Hadharani mwaka 1900 ngapi?
ikisaidiwa na
Na
mwanakemia huyo Paul ambaye wakaifanya kazi
kwa pamoja ili kupata nini? Kupata
kuintroduce hiyo
hiyo mashine. Mwaka 1975 mpaka mwaka 1980 hapa ndipo tukaanza kutumia mashine zenyewe za nini? Za ultrasound.
Ambazo hizi tulikuwa tunaziona mashine lakini ni kwamba tulikuwa tunaanza
Zenyewe sio OG. Nini? Kutengeneza. So mwaka 1980 mashine hiyo ya nini?
1975 mpaka
Ya ultrasound ndipo fanya nini? Ilipotengenezwa. Mwaka 1977 Marekani, huyo physician Raymond akukubali naye. Akasema hapana, mbona hawa wanaweza kutengeneza yao? Akaamua naye kufanya nini? Kutengeneza ya kwanza. Si tulikuwa tunatumia nuclear, si ndio? Nuclear magnetic resonance, ndio? Lakini yeye akaamua kufanya nini? MRI, ambayo ni MRI scan. Jamani, hebu tuwapigie kidogo makofi wale ili kutengeneza hizi mashine.
ambao walijitahidi.
Ya, mwaka 1977 huyu physician akasema hapana, na mimi sikubali.
Ngoja mimi nifanye
Nitengeneze first MRI. Zote hizi zinasaidia katika maisha yetu. Mwanzoni mwaka 1980, okay, tunaendelea basi hapo. Mwaka 1990 ultrasound ikaanza sasa kutumika katika matumizi sasa, ndio kwa wale wajawazito, matumizi yakaanza kutumika kuangalia mtoto amekaaje, mtoto atazaliwa lini, mtoto ana jinsia gani, je, maendeleo ya huyu mtoto ndani ya kwa mama yakoje? Basi ultrasound ikafanya ikaanza
katika hospitali tofauti tofauti.
mwaka 1991 MRI, functional MRI ambazo zilikuwa na masuala ya brain, kwa sababu the first time tulikuwa na masuala ya kuhusu nini mwili, lakini tuwashukuru sana science ambao walikaa akapoteza muda wake kuja kugundua kitu ambacho kitasaidia kwa nini kwenye masuala nini ya brain, ubongo wetu. Ubongo unaweza na shida, mwingine sio kwambia sijui amelala mara sijui zezeta, tunashindwa kumgundua, isibidi afanye operation tumuumize ubongo wake. Kuna scientist akakaa akatulia mwaka
1961 akani akatengeneza hiyo
1961 MRI ambayo ilikuwa ni
ubongo.
mwaka 2000 kamili tukapata kitu kinaitwa the PET CT scans ambao zilikuwa zimetengenezwa pamoja na bwana David Thompson pamoja na bwana Robert Nutt, ambazo hizo hapo zote zikafanya zianze kupublish kwenye magazeti katika ugunduzi wa nini wa CT scan. Jamani, mionzi hai hoi, mionzi hai hoi, jamani, wana mionzi mnaniangusha, mionzi hai hoi. Ya, mwaka 2000 kamili basi tukapata nini? Matumizi ya PET CT scans ambayo yametusaidia siku ya leo, medical invention of the year. Next slide. Mwaka 2012 hapa ndipo wana radiology wakasema, aise mbona kuna sherehe nyingi nyingi. Wakasema basi na sisi tuamue kufanya sherehe yetu. Kwa mwaka 2012 siku kama ya leo, the 8th of November, wakaamua kuintroduce the day, International Day of nini? Of Radiology. Jamani, radiology tuna furaha, tuna furaha. Jamani.
Kwa mwaka 2012 tarehe 8 Novemba, na sisi tukasema tutasherekea.
Sawa.
Tutasherekea kwa sababu kumekuwa na sisi maisha watu wengi.
Mwaka 2000
14 kule University of Canterbury milioni 12 kwa kutengeneza nini hiyo the first human colored X-ray.
wakapewa milioni
Mara kwanza tumekuwa na zile X-ray ambazo hazikuwagi na rangi. Kwa mwaka 2014 wale watu wa University of Canterbury walitengeneza yani X-ray ambayo ilikuwa na rangi, the color X-ray scanners. Umeona eh? Ambapo walipewa dola 12 milioni. I say hiyo ni pesa mingi. Watu pesa ni pesa mingi.
Sawa.
Yeah. Sasa kuna maendeleo mengi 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 na mengi mpaka siku ya leo tunasimama tunaongea la mionzi, kwa sababu mionzi imekwenda kutusaidia vitu vingi sana.
Swala la
Instead leo hebu tuashumu kitu kimoja. Kuna mtu ambaye ashaitembea akajikuta labda ameanguka, akasikia maumivu kwenye mkono, mguu, enka. Hayupo hata mmoja alishaanguka? Hamna. Ya bosi. Kwa hiyo bosi ashaikutana hiyo tatizo. Lakini alikwenda kwa daktari, sio? Instead daktari akamwambia hivi, tunaenda kufanya X, tunaenda kukata mguu wako kwanza tuangalie kuna shida gani. Hakufanya hivyo. Tumegundua matumizi ya X-ray na CT scan ambayo yametusaidia katika nini? Katika maisha yetu ya kila siku. Instead ya kupata mavidonda kila siku, tunaishi kila siku.
na
Shukrani sana.
Makofi. Au mnaonea aibu tena? Mmeelewa, mjaelewa? Namkaribisha mwalimu wa radiolojia.
Asante Abdul, Mwalimu Abdul. My professional ni radiographer. Nipo na nyinyi. Nimefurahi sana kupata hii historia. Hawa wanafunzi wamesoma hiyo topic wiki hii,
Lakini wamejifunza fulani zimekaa
nzuri. Picha iliyopo mbele 4 asubuhi ni World Radiology Day Benjamin Mkapa.
imepigwa leo saa
Hawa ni wanafunzi wa hapa walikuwa wanaadhimisha siku.
Mkapa kama leo asubuhi.
Picha iliyopo hapo mbele yenu imerudi.
Leo asubuhi.
Hawa ni Bugando, asubuhi walikuwa wanasherehekea World Radiology Day. Picha hiyo hapo imerushwa kutoka Johannesburg, Pretoria, University of Johannesburg.
Ni keki ambayo
Ni mtambo wa
kutibu kansa
umekatwa leo
saa 4 asubuhi.
kwa
Sherehe ya World Radiology
Day 24. Hapa ni nyumbani kwetu, na sisi leo saa 9 tupo kwenye ukumbi kwa ajili ya kusherehekea World Radiology Day. Makofi kwenu. Wakati wale wametengeneza keki yao kubwa, wanafunzi wa radiology mwaka wa kwanza wameandaa keki yao kama mnavyoona pale, World Radiology Day at Nyaishozi. Na hii ndio zawadi ambayo wametuandalia siku ya leo, na kila mmoja lazima ionje. Hapa ni Hong Kong, China. Kwa saa za huku ilikuwa ni saa 9, walikuwa wanasherehekea kule. Ni sherehe ambayo imefanyika leo Hong Kong, China. Kwa ni ulimwengu mzima unasherehekea discovery of X-rays. Kwa nini tumeamua kusherehekea hapa leo?
Tumeamua kusherehekea kwa sababu radiography ina advance kila siku. Naomba niongee kwa kifupi sana, ni kwamba kufikia mwaka juzi 2022 tulimwita waziri wa afya aliyekuwa madarakani kipindi hicho, Ummy Mwalimu, tumwambia watu wanahitaji huduma za mionzi. Au hiyo sherehe zilifanyika taasisi ya kansa Ocean Road. Kaambia watu wanataka huduma za mionzi, na watu hawana uwezo wa kupata huduma za mionzi. Akaenda akamshauri bi mkubwa Dr. Samia Suluhu kwamba watu wanataka huduma za mionzi. Dr. Samia Suluhu akazunguka ulimwenguni kutafuta hela za mionzi, wakampa mafungu wenye pesa huko duniani, akafunga mitambo ya x-ray nchi nzima. Kuja kustuka pap, mitambo ipo, wataalamu hakuna nchi nzima. Kabidi tuanze jitihada za kutafuta wataalamu, tafuta wataalamu mpaka waliopo nje ya nchi, bado hawawezi kutosheleza. Ndipo serikali ikaja na idea kwamba lazima tufungue vyuo vya kufundisha radiology. Ndio maana mnaona jamaa wako hapa ili kuweza kwenda kuhudumia Watanzania huko sehemu mbalimbali, na mitambo ipo na wasubiri. Muda huu unaozungumza tutawapeni linki. Wizara ya Afya iko taasisi ya Ocean Road pale ina discuss ni jinsi gani wataweza kuboresha huduma. Kama ukiangalia hapo ni saa, itakuwa ni saa 9:30, saa 8 mpaka saa 9:30. Wizara ya Afya iko pale na discuss how yani wasiishie njiani, wamalize na waajiriwe waende wakahudumie Watanzania. Serikali ina malengo makubwa sana, imewekeza sehemu tatu. Moja ni medical imaging. Medical imaging ni kwa ajili ya, kwa mfano, kuna uvimbe tumboni mnatakiwa muutoe kwa kutumia mionzi. Alafu pia kuna hiyo imaging, kwa maana kwamba mtu kaumia anahitaji kufanya x-ray ya kawaida. Pamoja na hapo kuna radiotherapy ambapo labda mtu ana kansa inabidi ahudumiwe. Hizo zote zinahitaji hawa wataalamu. Leo anaanza kama radiographer, lakini baadaye inawezekana mbele akaunga na akawa radiotherapist kama mimi. Mimi nimeanza kama radiographer, baada ya kuona pana mahitaji makubwa nikahama nikifanya radiotherapy. Baada ya kuingia radiotherapy kagundua kuna mahitaji makubwa kwenye planning, nika radiotherapy planning. Kwa hiyo safari yao iko wazi. Mpaka mwaka jana kulikuwa kuna vyuo vitatu vinavyotoa huduma ya radiography: Muhimbili, KCMC na Bugando. Wote kwa pamoja wakizalisha wataalamu walikuwa hawavuki 200. Yaani Bugando wa graduate, Muhimbili wa graduate, KCMC graduate, hawavuki 200. Mahitaji ya hii huduma kwa mwaka si chini ya 5,000. Alafu wao wamalize hawafiki ngapi? 200. Kwa hiyo serikali inatumia nguvu nyingi sana sana radiography hiyo advanced na huduma. Kwa kuhitimisha ni kwamba nyinyi wenzetu ambao mmeshatangulia, kwa mfano PST nafikiri mshakuwa watajwa kwenye mitaala manake tunahitaji mtusaidie sana ili waweze kugraduate.
Ni wa muhimu sana sana. Kwa tuwakaribisheni sana, mfurahie na sisi kwenye World Radiography Day, lakini tunahitaji ushirikiano mkubwa mno ili kozi iende mbele. Asanteni sana.
Mimi sijasikia, ongezeni makofi. Najua nini maana? Nimeona keki hapa. Ila mimi kula lazima nile. Ila kabla sijala mimi, na mwalimu wangu hapa. Au mwalimu. Haya, kuna watu ambao wataenda kukatia hii keki. Kabla